Ambia ndugu jamaa na jamaa zao, Clouds FM ndio hapa na Millard Ayo ndio huyu, Frida Amani ndio yule.
Naam.
Jioni ndo zetu kupitia Amplifier ya Clouds FM, tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam, habari zinawafikia hadi Tabora 88.0. Ni aje, ni vipi hapo Dodoma 104.4, kama dawa kama sawa?
Oh, good.
Jiandae kwa ajili ya page number 1 right now.
Yes.
So right now ni time ya page number 1, na page number 1 leo ina kifurushi cha mtu mbili in the house.
Oh, yeah?
Yani watu wawili in the house.
Mm.
Big news ni kurudi kwenye game kwa msanii Angela, ambaye miezi michache iliyopita lebo ya Konde Gang, Konde Gang walitangaza kuachana naye, kumalizana naye.
Angela. Mm.
Mwanzoni alikuwa amesainiwa na Konde Gang, alikuwa ana shine vizuri sana, lakini baada ya hapo akawa kimya.
Yes.
Right now amerudi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Angela ametangaza kuachia kazi yake inaitwa Blessing, ambayo itatoka siku ya pili ya June, yani Ijumaa.
Mm.
Angela ameandika hivi: mziki wangu mimi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala.
Naam.
Napitia changamoto nyingi, yote kuukimbia ufukara, bado sijakata tamaa.
Beautiful.
Kwani ulikuwa ujui au kama ulikuwa ujui, Angela pia alikuwa anaumwa na alilazwa hospitali.
Mm. Yeah.
Amplify imepiga naye story Angela kwa ufupi kujua kwanza kama ameshatoka hospitali na alikuwa anasumbuliwa na nini.
Mimi nilikuwa naumwa malaria, kwa hiyo ilinizidia. Yes, kwa sasa nikaona sije ikanizidia zaidi, alafu sijafanya kazi, kwa hiyo ikabidi kwanza niende kwanza hospitali. Niliweka tu drip ili kwa sababu jioni nilikuwa nina kazi. Nyimbo yangu tu mwenyewe ambayo sio EP wala sio album. Na nishatoa tarehe ambayo Ijumaa nitaiachia. Nahitaji support sana kutoka kwa mashabiki zangu kwa sababu wao ndio mabosi zangu, wao ndio watakaonifanya mimi nipate nguvu ya kufanya kazi, nipate nguvu ya kushoot video, nipate nguvu hata ya kujitibia.
Okay.
Mm. All the best, Angela.
All the best, Angela.
Tarehe 2 inatoka na I think ngoma inaitwa Blessing kama sijakosea.
Yeah, blessing, yeah, blessing.
Yeah. Tuisubirie kwa hamu zote.
Okay.
Yeah, kwa sababu Angela ni talent nzuri sana.
Of course, of course.
Yeah, so all the best kwa kweli.
Countdown nyingine kwenye page number 1. Leo kwenye page number 1 tunamalizia gumzo la Sholo Mwamba kule Ujerumani kuwarusha wazungu kucheza singeli kwenye tamasha la African Music Days Munich, Ujerumani.
Mm. Naam.
Na kama ulikuwa ujui, Sholo Mwamba alisafiri pia na timu ya Kwetu Studio chini ya director Traveler kushoot baadhi ya ngoma zake za singeli Ulaya.
Hey, of course. Naam.
Hivi kuna video ya singeli ambayo isha kushutiwa Ulaya kweli?
Mchezo nini? Hapana, I think this is going to be the first one.
Hamna.
Na niliona Travel aliandika, unajua Instagram akasemaje? Akasema ataenda kuonesha watu kwamba wasanii pekee watakaokuwa wakienda kwenye nchi za watu kufanya mashow na kufanya vizuri, yaani wanaoenda kimataifa watakuwa ni wasingeli tu.
Oho.
Ndio ilikuwa target yake.
Oh yeah.
Vita ni vita mura.
Okay.
Mhm.
Anyway, tumsikize Traveler mwenyewe.
Oh yeah.
Video kwa msanii ni kuongeza value ya msanii, yani inamfanya msanii aonekane mkubwa. Kwa hiyo vitu ambavyo vitaonekana kwenye video au content ambayo utawapelekea watu ndio vitafanya ukubwa wa msanii uonekane. So kwa msanii kama Sholo Mwamba anaweza kashuti Ulaya na akashuti Tanzania, lakini kama anayemshuti hajamuona kwa ukubwa huo, yani hajapata hiyo picha ya huyo mtu kuwa mkubwa, maana yake hata shuti na itaonekana ni kawaida. So tunavyokuja kushuti Ulaya, maana yake tunazingatia kwanza tumetoka mbali na mazingira ambayo tumeyazoea, tuna mazingira mapya, kwa lazima tuonyeshe kitu ambacho hakipo nyumbani kwetu, lakini pia tuonyeshe ukubwa wa huyo mwanamuziki ambao ameweza kuweza kutoka nje ya Tanzania.
Okay, Traveler.
Mm.
Anyway, sawa, tumekubali na hatujapinga video ya singeli kufanyika Ulaya. Hamna noma nini, tunataka tuone creativity.
Yeah.
Ya, sasa okay. Anyway, video za singeli tunaonaga watoto wa kike wana madera nini, wanaamsha popo hatari.
Mwenzangu sasa sijui ehe.
Wale wabebea wazungu madera.
Aha, tunavoshuti Ulaya singeli, hatushuti complete video nzima, kwa sababu lazima tuonyeshe pia Utanzania.
Okay.
Yaani namna pekee ya kuiuza singeli lazima uonyeshe pia Watanzania na Utanzania ndani yake.
Very right. Yeah.
Kwa hiyo tunavyoshuti nje, maana yake tunaonyesha tu watu wengine wanapokea vipi wa mataifa mengine, lakini nyumbani still lazima iwemo kwenye singeli. Kwa hatuwezi kushuti singeli 100% kwa sababu lengo letu la kupeleka singeli nje linatakiwa liendane na nyumbani wanaipokea vipi pia.
Special thanks kwa Traveler kwenye countdown ya Amplify page number 1.
Sema wazo lilikuwa zuri sana. Kama watoto wa kule pia wangepelekewa madera.
Wadera, eh?
I think kuna jambo zaidi.
Ingeleta anyway.
Yeah, kusema kwa tutaona.
Wewe tusubirie.
Kwa sababu pia ni kivyovyote wakiwa wamesimama, hata kama wanashuti amesimama tu labda kwenye majengo au nini, yani wago wakiwepo wale kuna namna hivi singeli na singelika.
Noma.
Yes, but good stuff again.
Good stuff agwan.
Nah, man.